Tukio la kukamatwa kwa mtuhumiwa wa kosa la mauaji. Nakumbuka tarehe 2 mwezi wa 9 maeneo la Ukilini hapa Geita mjini, kuna mwanamke aitwaye Amina Iddy aliyeuawa na mume wake kwa kuchoma choma kisu sehemu mbalimbali za mwili wake na kutoroka. Lakini huyu mtuhumiwa ameshakamatwa, tulikamatia mkoa wa Kagera na tumemhoji. Huyu mtuhumiwa jina lake anaitwa Mashaka Jeremia. Tumemhoji, amekubali kuhusika na mauaji ya mke wake akidai kwamba ni hasira, eti mke wake aliuza shamba bila kumshirikisha ndio mahakama kufanya kama maisha. Upelelezi wa shauri umekamilika kwa upande wa polisi na mshtakiwa huyu anafikishwa mahakamani leo kwa kosa la mauaji. Jalada tulipeleka kwa afisa mashtaka wa mkoa, amelipitia jalada, ameridhika na hati ya mashtaka imetolewa. Kwa hiyo leo tarehe 15 mwezi wa 9 tutamfikisha mahakamani. Inahusu swala usalimishaji wa silaha kwa hiari. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mamlaka iliyopewa na sheria kifungu cha 64 cha udhibiti wa silaha na risasi cha mwaka 2015 ametoa msamaha kwa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote atakayesalimisha silaha anayomiliki isivyo halali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu. Mtu yeyote anataka kusalimisha silaha asalimisha katika ofisi ya serikali, vituo vya polisi na maeneo mengine kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni anaruhusiwa. Baada ya tarehe hiyo, jeshi la polisi lilifanya operesheni maalum kwa kuwakamata watakaokaidi msamaha huo, kwani taarifa zinaendelea kukusanya zaidi kwa wale watakaokaidi msamaha huo. Ni zoezi la kawaida kwa Mheshimiwa Waziri, tumewahi kufanya miaka ya nyuma ileta mafanikio, lakini kwa kipindi hiki maalum mahususi. Kwa hiyo naomba sana wananchi wa mkoa wa Geita atumie nafasi hii ya msamaha aliyotoa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ili waweze kusalimisha hiyo silaha.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.